Habari, naitwa Pendo Njau au Helen Honest Njau. Helen Honest Njau ndo jina langu kamili, lakini Pendo Njau pia ni jina langu, yote nimepewa na wazazi wangu. Mimi nilikuwa ni bondia, na nilikuwa ni mwana masumbwi na nilikuwa nacheza kickbox. Nimeanza michezo yangu siku nyingi sana na mtu ambaye nilikutana naye ni Kaseba ambaye ndo amenitoa from beginner mpaka nilipokuja kustaafu. Na sasa hivi ndio hivyo niko ni referee. Unajua hizi zote zinashabihiana, ni kazi moja, lakini kwa sababu nilikuwa tayari siko tena, niko nje ya mchezo kwa muda, ilinipelekea kwamba niingie kwenye referee, lakini kuna watu pia walikuwa wananisukuma, sio mimi mwenyewe niliamua. Kipindi cha kwanza nilikuwa nimetoka Dubai, alafu nilipofika wako michezo, alikuwa Kaseba na Kwame wakawa wananiambia bana, bora wewe uwe referee tu. Saa ingine kufanya ningefanya mazoezi nilikuwa nimechoka, nikikaa hawataki. Wewe bora uwe referee, tunaanza wananitania, wakawa wananipush hivyo. Baadaye na mimi nikaona bwana kweli naweza. Kwa sababu mimi nimefanya martial art, fanya kickbox. Kwa hiyo kwenye referee siwezi kupata shida sana. Najua zile purukushani, clinching naweza kuzisolve vipi. Kwa hiyo tukawa tumeenda hivyo hivyo, nikaongea na Emmanuel Mlundwa. Mlundwa akaniambia hauko serious. Baadaye tukaenda tukakutana na Chaurembo Palasa siku hiyo, nakumbuka na Joe na nani na Poli, alafu Kaseba akaja akamwambia Joe, wakasema kama anataka na anaweza, na kwenye uongozi, kwa uongozi wa Joe kipindi kile, basi hamna shida, haingie, hamna shida, tutampanga, ataanza na zile mechi ndogo ndogo, tutamwangalia kwa kaendelea kupanda juu na ataendelea kufanya na atakuja kuwa nani referee mzuri, na kwa sababu hatuna marefari wa kike atatusaidia. Basi nilianza Bagamoyo, nikaja 361 pale jeshini, Kines, hivyo hivyo mpaka leo nimekuja kuchezesha mapambano makubwa. Pambano lilitoa jasho ni la Ibrahim Class na yule nani Simon sijui. Lilikuwa ni ngumu sana. Ni pambano jua wale ni weight zao ni ndogo, walikuwa wanatembea sana na punch zao pia, yani walikuwa yani, afu na ringi pia ilikuwa lina teleza, yani kulikuwa kuna changamoto sana kwenye ile pambano kusema ukweli. Ndio maana lilikuja likaleta sintofahamu nyingi, lakini ndio pambano ambalo bado lina role sana kwenye kichwa changu kutoka kulikuwa ni mapambano mengine yote ambayo nimechezesha. Unajua ukishakuwa referee, unajua sio sisi tu kwenye mpira, kwenye ngumi, hata kwenye mpira. Unajua ukishakuwa referee kwa jaji, lawama ni nyingi. Lawama ni nyingi sana. So wote wataona umefanya kitu kizuri na so wote watakukubali. Kwa hiyo kama ndani ya hizi kazi na kuna changamoto ambazo unakutana nazo, inabidi uzikabili. Malipo kusema ukweli bado sio malipo sio mazuri, kusema malipo yako mazuri kiivo, lakini tunapambana, na kama majuzi tulikuwa tumekaa kikao, na hiyo ni siri ya kambi, lakini tumekubaliana na BMT pamoja na uongozi wa commission ukiwa chini ya Agapita, mambo yatakuwa mazuri. Lakini kabla ya hapo kusema kweli malipo yalikuwa sio mazuri, malipo yalikuwa yanaenda hivyo hivyo, lakini wanatupambania kwa sasa hivi.